Lakini kwa upekee sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye alionyesha political will kama kiongozi wa nchi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kufanya mapitio ya mfumo wetu wa elimu kwa ajili ya kuendana na mazingira ya sasa. Lakini kipekee sana nimpongeze Profesa Maboko, Makenya Maboko, kwa sababu wamefanya kazi iliyotukuka, na viongozi wote wa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara, mama yangu Profesa Caroline Nombo anatuheshimisha sana kama wanawake, na tunaona kwamba tukipewa nafasi tunaweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hilo majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa sababu hii document ambayo wameitengeneza, ukweli ni kwamba ni one of the outstanding documents kwenye East Africa. Inawezekana hata nchi za kusini mwa Afrika na inawezekana Afrika. Kwa hii document iliyotengenezwa ni one of the best kabisa. Waheshimiwa wabunge wamepitia na wataalamu wamepitia, na nipongeze kwa sababu walijipa muda wa kukusanya maoni na kuchukua spidi kubwa sana, yani kuchukua spidi haraka haraka, wali take time waka exhaust, na mmefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kabla sijaanza kuchangia nizungumze jambo moja, kwa sababu mapitio ya mtaala sasa hivi na sera, tunasema falsafa ya sasa hivi ni self reliance, elimu ya kujitegemea. Sasa labda kwa sababu Dr. Chaya ni mwalimu wangu chuo kikuu, niseme tu kidogo kwamba alichokizungumza kwamba tuache VETA tusubiri walio drop wameshindwa waende VETA, manake tunakuwa hatutekelezi lile lengo la kusema kwamba tunatengeneza mfumo wa elimu ya kujitegemea, na tunataka wazazi na Watanzania wote waone kwamba aliyokopo VETA ni ameamua tu pathway, alternative pathway, amechagua kwenda huko, sio kwamba hana uwezo. Kwa hiyo na najua ndio dhamira ya kufanya marekebisho na mapitio, kwa sababu tunajenga ujuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee sana nipongeze mchakato uliofanyika kwa kuintegrate skills za karne ya 21, stadi za karne ya 21 ambazo wameziintegrate, japo nina mambo kadhaa ya kuzungumza. Kwanza nipongeze kwa sababu wameintegrate communication, tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini pia wameintegrate collaboration, wameintegrate creativity na innovation, lakini critical thinking, tafakuri tunduizi, na nimekuwa nikizungumza, lakini problem solving, utatuzi wa matatizo, digital literacy, ethics and patriotism wameamua kuzichukua kwa sababu ndio karne ya 21. Labda niwaambie waheshimiwa wabunge, dunia tunaoishi sasa hivi ni dunia soft, inahitaji watu ambao wanafikiri sana na wanatatua matatizo wanawazunguka, kwa sababu matatizo yanakuja kila siku. Mechanics zinahitaji akili. Kweli kuna maendeleo makubwa sasa ya teknolojia, lakini the only thing ambayo haiwezi kuwa replaced na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni kufikiri. Kwa hiyo ni lazima mfumo wetu wa elimu uendane na namna gani ambavyo tuna feed hiyo gap ya fikira, kwa sababu mwanadamu pekee ndio Mungu amempa uwezo wa kufikiri. Sasa kama una mfumo wa elimu ambao mtoto anatumia muda mwingi darasani na mfumo huo haumuelekezi huyu mtoto kufikiri, kuanza kung'amua matatizo yanaweza kujitokeza baadaye, maanake mfumo wako wa elimu unakuwa redundant. Kwa hiyo nipongeze kwa hili, ila na changamoto moja. Wameeleza, ukiangalia kwenye tamko la sera ambalo linaenda kupelekea mitaala kutengenezwa, tamko 336, wanasema kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha mtaala unalenga kukuza stadi za karne ya 21 ambazo wamezitaja hapo, kwa mfumo wa kuchopeka, kuintegrate. Wasiwasi wangu ni hapo kwenye kuintegrate, kwa sababu unawezaje kupima kitu ambacho umekiintegrate kwenye process? Kwa sababu hakuna utaratibu mlioweka kwenye kupima. Labda niseme hivi, wameeleza kwamba anayeenda kutekeleza mtaala, tunajua anaenda kutekeleza mtaala ni mwalimu, na anaenda kujenga umahiri kwa wanafunzi, na anaenda kujenga hizi karne nani stadi za karne ya 21. Lakini hata kwenye marekebisho ya elimu ya ualimu, mwalimu hajawekewa somo la kujenga umahiri wa hizi stadi. Mtu ambaye unamtegemea akazijenge stadi hujamwekea somo la kuzijua, na nina mashaka sana kwa sababu tunawajua walimu wetu ambao tunao na hizi stadi. Kwani leo tunakosa nini? Kwa sababu hizi stadi tukirudi kwenye sera mwaka 2014, tukirudi kwenye competence based, hiki ambacho tunakirekebisha leo, hizi zilikuwepo na zilikuwa kwenye mfumo huu huu, hazikuwa zimeandikwa kama hivi, lakini zilikuwa kwenye mfumo huu wa kuchopeka. Sasa badala ya kuchopeka, kwa sababu tukichopeka tutakuwa hatuna namna ya kuzipima. Kwanza anaenda kutekeleza, hajajengewa umahiri wa hicho kitu.
Lakini kuzipima hatutaweza kuzipima kwa watoto wetu. Kwa nini sasa tusitafute namna ya kuzifanya ziwe kwenye namna kama mada au somo? Kwa sababu tumeweka ile elimu ya maadili, nini, historia ya Tanzania na maadili. Kwa nini siwe huko? Ili sasa tufuatilie hatua kwa hatua, ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukampima mtoto mwisho wa siku kwamba tumefanikiwa kumfanya awe ni mtatuzi wa matatizo kwenye jamii kiasi gani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasikitika kwamba kwenye hizi skills, skill ambayo ni muhimu sana ya self awareness, kujitambua, haipo katika hizi skills, haijawekwa. Na niwaambie tu waheshimiwa wabunge, kujitambua ni pamoja na wewe binafsi, intrapersonal na interpersonal skills ambazo zinamfanya mtu ajitambue kihisia yeye ni mtu gani, na zitasaidia pia kusolve matatizo ya kimaadili kwenye jamii, kwa sababu inawezekana watoto wanaangalia vitu vingine ambavyo vinawafanya wasijitambue wao ni wakina nani, na ndio wanakuwa katika utaratibu huo. Kwa hiyo skills kama self awareness ni muhimu mno iwepo katika mfumo wetu wa hizi skills za karne ya 21. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, labda jambo la pili, upimaji na tathmini. Niseme tu katika rasimu ya mtaala kipengele cha 8, sura ya 8 kipengele cha 10, wizara imezungumza na wameeleza gaps zilizokuwepo kwenye upimaji, na naunganisha na masuala ya karne na hizi stadi za karne ya 21, kwa sababu hata upimaji wake haueleweki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfumo wa kawaida wa shule, continuous assessment, upimaji endelevu umepewa 30%, alafu upimaji wa mwisho umepewa 70% kwenye mfumo wa shule. Lakini kwenye mfumo wa elimu ya ualimu ni 50-50, angalau 50-50. Lakini kwenye NACTVET amali wao wameenda mbali zaidi, wana zaidi ya 70% na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ukweli ni kweli kabisa mtihani wa mwisho unaweza kumtambua mtoto kwamba ana akili au hana? Kwa sababu hiki kilichoandikwa sasa hivi sio kwamba hakikuwepo. Tumefanya review sasa hivi, tume highlight. Na ni vizuri kwamba serikali imeonyesha kuna gaps, lakini ni kwamba tume highlight tu. Ukweli ni kwamba continuous assessment, upimaji endelevu wa ndani ya shule, mwalimu na mwanafunzi, ulikuwa haufanyiki. Yale matokeo mnaona tunafanya ranking, leo tunalalamika tumeondoa ranking, lakini yale ni matokeo ya mwisho. Kuna factors nyingi zinaweza kusababisha mtoto afeli mtihani wa mwisho, lakini sio kwamba hana uwezo. Huwezi kuniambia mimi mtoto aliyofaulu standard 7 akafaulu kidato cha pili anakuja kufeli form 4 tena kwa 0. Haiwezekani. Kuna namna ambavyo huyu mtoto katika kujifunza kwake kuna vitu anajua. Kuna vitu anajua. Na mimi kama lengo letu la elimu kama ninavyolielewa mimi ni kumjenga Mtanzania mwenye umahiri, anayeelewa, ambaye anaweza kuwa mwananchi ambaye atakuwa na mchango kwenye nchi. Tunahitaji kuongeza asilimia za continuous assessment. Lakini sio tu kuziongeza, tuzipime kiuhalisia, kwa sababu haifanyi. Mheshimiwa Waziri, unajua kwa sababu wewe pia ni mwalimu na wapo walimu wanafahamu. Ukweli ni kwamba hakuna namna ambavyo wanafuatilia. Tunaambiwa tu kwamba huu ni mkusanyiko wa mitihani yako ambao umeifanya. Na mimi lengo la continuous assessment ninalozungumza mimi sio majaribio na mitihani. Kama tunapima problem solving, ni lazima tuwe na utaratibu wa kuwapima watoto kwenye matatizo yanawazunguka katika mazingira yao pale pale shule. Kwa hiyo ni ushirikiano wa mwalimu na mwanafunzi. Kama NECTA ni machinery ambayo ina full autonomy ya kwake, utaratibu wake wa jinsi ya cooperate, itafutwe namna tunaweza tuka-integrate. Kwanza tuongeze asilimia ili ifike angalau 60 mpaka 50 mpaka 60 au angalau 50-50. Lakini nzuri ikiwa 60 kwa sababu ya kitu ambacho tunategemea tukipate hapa. Hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa sababu muda umebaki kidogo nimalizie kuhusiana na lugha ya kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni wapongeze serikali, wameplay neutral role, wameplay neutral ground. Kwa sababu wamesema kwamba anayetaka kufundisha Kiswahili ataomba kibali na anayetaka kufundisha Kiingereza ataomba kibali. Kwa hiyo wamejaribu kuplay politics hapo. Lakini tunajua, mimi sitazungumza kwenye lugha ya Kiswahili sana. Najua siku zote huwaga nazungumza kwamba Kiswahili ni muhimu sana tujifunze kwa lugha tunayoielewa. Lakini hata hicho Kiingereza, mimi nimesoma HKL form 6, tumesoma syntax, phonology, semantics, vitu ambavyo tunajua. Leo hapa hatuzungumzi syntax, hatuzungumzi phonology. Kama tunafundisha Kiingereza tufundishe kama communication language, lugha ya kuwasiliana, kwa sababu tunataka watoto wakitoka wamejua, wamegundua vitu vyao, wana uvumbuzi, waweze kucommunicate, waende wafanye biashara bila kutafuta mkalimani, aende nchi yote duniani. Kwa hiyo kama tunakubaliana ni Kiingereza, basi tuanze, kama tunakubaliana ni Kiswahili, basi kiwe Kiswahili throughout. Kama tunakubaliana ni Kiingereza, Watoto wasikutane na Kiingereza barabarani. Mimi nazungumza watoto wa Kantalamba huko. Wasikutane na Kiingereza barabarani, waanze kutoka darasa la kwanza, kutoka awali la kwanza, waende na Kiingereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni jukumu lako kujenga umahiri kwa walimu ili wawe the best. Kuna vitu vingi hapa tunaweza tukavizungumza, vingine unajua tutaviongea, tutaviandika huko. Lakini cha mwisho kabisa, budget ya Wizara ya Elimu. Asilimia zaidi ya 64 ya bajeti ya Wizara ya Elimu yote inaenda kwenye mikopo. Tutafute solution ya kudumu ya kufund mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu tunakosa pesa za kufanya vitu vingine kwenye wizara. Kwa mfano kitu muhimu kama utafiti, hatuna.